It's another Friday kwako Mtanzania halisi, mitaa yote Mwanza na wewe ulioko mitaa mingine kokote Tanzania, si ndio? Here go by the name Mr. I, kaka kuona Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza. E bana, leo niko kipande fulani hivi cha kwa Msuka. Katikati ya jiji la Sangara, mitaa hii wanapaita Kiloleli. Kwa wewe Mtanzania halisi ambao unaweza kuwa ni mkazi ama mwenyeji wa pande hizi hapa, nadhani sasa hivi unakuwa unaelewa ni sehemu gani nilipo. Ila kuna mnyama ambaye nimefika siku ya leo kuja kumcheki na ameniambia huu mtaa bana, yeye ndo ameupa jina jipya kabisa inaloitwa Killer Hoods. Unajua Killer Hoods? Sasa niko mtaa Killer Hoods hapa, naangalia jinsi gani tunavyoweza tukashare ndani ya Mbaganewsline TV, ikiwa kipindi pendwa chako cha 96 Life ambacho kinaruka kila siku za Ijumaa. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania halisi, wewe kama kijana ambaye unachipukia na wewe ambaye upo na ndoto za kufikia sehemu fulani, ungana na mimi kupitia Mbaganewsline TV, kipindi chako pendwa cha 96 Life na kaka kuona ni kuonyeshe mambo mengi moto ambayo yatakuwa yanaruka mbele ya screen yako, si ndio? Yeah, ungana na mimi ni kuonyeshe sasa kama kaka kuona Killer Hoods ina nini na ni nani ambaye nimekuja kumwangalia siku ya leo. Kwa hiyo baki kwenye screen yako afungana na mimi mtaa kwa mtaa kama kaka kuona anavyoenda kukuonyesha, si ndio? Yeah, alafu unajua Killer Hoods imekuletea nini mitaa Kiloleli kwa Msuka. Let's go right. Yes, Watanzania halisi, kama nilivyoweza kuambia, kipindi chako pendwa cha 96 Life ambacho kinaruka sasa hivi kupitia Mbaganewsline TV, na niko maeneo ya Kiloleli ama Killer Hoods ambako nimekuja kumcheki brother yetu wa Rock City Mwanza, brother ambaye anatuonyesha sasa vijana njia nyingi na nyingi na nyingi, na hata mimi pia ameweza kunionyesha njia, na ndio maana niko hapa na kipindi cha 96 Life ndani ya Mbaganewsline TV kuangalia ama kutaka tujuze more zaidi kuhusiana na talent ya sasa kwa mkoa wa Mwanza, ya sasa vipaji vinavyochipukia kadha wa kadha, si ndio? Yeah, ungana na mimi kuanzia mida hii hapa mpaka mida ambayo nitakwambia it's over, alafu itakuwa kizazi kwa sababu utakuwa umetisha pindi utakapo subscribe kupitia YouTube channel yetu, ikiwa ni Mbaganewsline TV, 96 Life, pindi la kijanja, pindi la Wanyamwezi au vipi bana, pindi la vijana ambao wana talent kubwa, uwezo wa kufikiri na vitu kadha wa kadha, si ndio? Twende break fupi, alafu tutakaporejea tutakuwa na brother ama legendary wa Rock City Mwanza ambaye soon ameachia goma lake inaitwa Baba Bora. Nadhani wewe Mtanzania halisi kokote uliko Tanzania limeweza kukufikia kwa sababu Watanzania halisi mkoa wa Mwanza wote tunalicheza tukiamini kwamba yeah, of course sasa hivi tuna wazee, sio mama kila siku tunaimbia mama, of course mama ni mama, ila sometime baba pia anatakiwa kuwa bora. Niko na Baba Bora muda si mrefu, so get on, usitoke kwenye screen yako. Hii ni Mbaganewsline TV, kipindi chako pendwa cha 96 Life na kaka kuona na kuona ai, si ndio? Tumerudi tena kama nilivyoweza kukwambia 96 Life, pindi lako pendwa kabisa, pindi la kijanja, si ndio? Ndio linaruka kupitia Mbaganewsline TV, na kama nilivyokuambia niko na bro Chepe MC. Yeye atajitambulisha vyema zaidi na ataweza kuelezea mambo mengi zaidi ambayo tumekuja kuyataka kuyafahamu kupitia yeye. Bro, uko poa kabisa?
Bana, ni vibe la kutosha, ni aje?
Safi kabisa bro, yani ulivyochangamka unanifanya niwe na motisha kwenye kipindi cha leo.
Au sio?
Yeah, of course. Mambo yanaenda safi lakini.
Bana, ni vibe la kutosha.
Yeah, Watanzania halisi ya kipindi cha leo ama siku ya leo wangependa wafahamu mengi zaidi kuhusiana na bro wetu, kwa sababu bro wewe ni legendary kwenye sanaa ya Mwanza na umeweza kufanya mengi ambayo sisi kama vijana tunapenda ama tunazidi kujifunza kupitia wewe. Umekuwa ni icon kwa mkoa wa Mwanza. Wengi tunafahamu. Ni yapi machache ambayo ungeweza kuambia Watanzania halisi ama kwa introduction tu waweze kufahamu kwa yule ambaye anajiunga nasi muda huu hapa ya?
Oi, Chepe MC, Kira Put Finest, Baba Bora ndo mimi, au sio? Goma lina rotate sasa hivi, au sio bwana? Na hapa kwanza nashukuru kwa sababu Mbaganewsline TV wameweza kunitokea mitaa yangu kama walivyosema awali presenter mwenyewe au vipi, na Mbaganewsline TV kwa ujumla. Tunakuwaga tunashikana mikono, tunatoona sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sikuamini pia kama unaweza kufanya wema kwa watu alafu watu wakakufuata na wewe pia. Kwa hiyo nimekuwa happy sana, nimekuwa humble sana kwa sababu kwanza mmenishtukiza, au sio bwana? Kwa hiyo I'm happy, au sio? Kwa ujio wenu, au sio bwana? Sasa sijui mna issue gani? Mimi nawasikilizaga nyinyi tu.
Yeah, bwana, nadhani umemsikia bro, yeah, legendary kutokea Rock City Mwanza. Hayo ni machache ambayo amekwambia kwamba yeye anataka kujua sisi wa Tanzania halisi kama 96 Life ni nini ambacho tunataka kwa legend. Na mimi sijasita kama Mtanzania halisi, niko hapa na bro Chepe MC kuhakikisha kwamba tunakuletea uhalisia ama unyamwezi ambao wewe ulikuwa unaufikiria na ukaona kabisa pengine unaweza ukakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bro, kwa swali la haraka haraka kwanza, umeniambia huu mtaa kipindi nakuja ukaniambia huu mtaa unaitwa Killer Puts. Hili neno kidogo limekuwa ni jipya kwa mkoa wa Mwanza kwa sababu ni mtaa ambao tayari unaupa ama unauname jina la Kinyamwezi sana. Hii inatokana na nini kuitwa Killer Puts?
Hii kwanza inaitwa Kiloleli, au sio? Kiloleli ni sehemu nilipokulia mimi, ni sehemu nilipozaliwa mimi, familia yangu yote ipo kwa mitaa hii, au sio bwana? Kwa maana hiyo kuiswag Kiloleli, tukaiswag tukaipa jina la Kirap Hoods. Kwa hiyo hii ni Kirap Hoods, Wanyamwezi wote Tanzania na dunia nzima, ukisikia Kirap Hoods ujue ni Rock City, mitaa Kiloleli, ndiko huku tunapotokea Wanyamwezi wakina Chepe MC. Hai.
Yes, bana, hii ni Killer Puts kama bro Chepe MC anapokuambia, ya anakwambia ni mtaa ambao unatoa Wanyamwezi. Nadhani hata bro ukimwangalia amekaa Kinyamwezi, amependeza nadhani no, Mtanzania halisi haina haja ya kuuliza sana. Ya bana, Watanzania halisi bro, kitu kingine ambacho ungependa kufahamu, huu mtaa before hujaitwa Killer Puts ulikuwa unaitwa Msuka. Kwa Msuka watu utasikia tunaenda kwa Msuka ama tunaishi kwa Msuka. Ya, imekuwaje sasa imetoka yani kutoka Killer Puts Msuka, kutoka Msuka to Killer Puts?
Kwa Msuka ni eneo ambalo lina soko kwa sasa hivi, au sio bwana? Na way back alikuwepo mtu anaitwa Mzee Msuka, alikuwepo ni mganga wa kienyeji, au sio? Ni doctor, tradition doctor yule alikuwa. Kwa maana hiyo yule ndo mtu wa kwanza nafikiri kufika mitaa hii ya huku juu, akaweza kuweka nyumba yake pale, akaanza kufanya maisha yake. Kwa watu wote waliokuja kuanza kununua viwanja, kuanza kujenga, walimkuta Mzee Msuka, au sio? Sasa hivi anafikiri alishafariki, apumzike kwa amani. Kwa hiyo jina hilo likabaki. Nafikiri unavyojua mtu akianzisha sehemu lazima nembo yake inakuwepo pale. Kwa aliacha nembo ambayo inaitwa kwa Msuka, ndio maana pakaitwa kwa Msuka. Lakini huku panaitwa Kiloleli, na sisi Wanyamwezi tukapabatiza jina jingine.
Yeah, nadhani sasa unaelewa kwa nini panaitwa Msuka na unaelewa kwa nini panaitwa Killer Puts. Yeah, niko na bro Chepe MC mda huu hapa ndani ya Mbaganewsline TV 96 Live, pindi la kijanja kabisa, si ndio? Yeah, bila kusahau tuna maswali mengi nadhani mnataka tuendelee kumuhoji bro, na bro tuko naye hapa. Yeah, atatujibu kwa uchache, si ndio? Bro, swali jingine ni kwamba Watanzania halisi tunapenda tufahamu kwa nini sanaa ya Mwanza sasa hivi kidogo imekuwa imelala, ni haina mwemko, haina michetuo tunasema kama Jaimu anavyotuambia. Yani sasa hivi tunaona sanaa ya Mwanza iko chini kabisa.
Sanaa ya Mwanza mzee haijalala kivile, lakini kinachofanyika ni kwamba watoto wengi wanaofanya mziki kwa sasa hivi Rock City, wachache ndio artisti wa ukweli, ila wengi ni mabisho, wengi ni mabrathameni, wanafanya mziki kwa ajili ya madem, wanafanya mziki kwa ajili ya kuuza sura au vipi bwana? Yaani wanahisi kama mziki ni sehemu ya kuuzia sura, sehemu ya kuchukulia madem, lakini mziki sasa hivi ni ajira, mziki ni kazi kama kazi nyingine. Mziki watu wanapiga noti, si ndo maana yake? Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba mziki upo na kuna artist wa ukweli, ni wale wachache tu wanaofanya mziki una drop kwa kiwango kikubwa, lakini artist wa ukweli wapo na movement zinaendelea. Cha msingi ninachotaka tu kuambia wadogo zetu ni kwamba madogo wengi wamekuwa wameinvest sana kwenye social network na wanasahau kuinvest media. Mziki bila kuinvest media hakuna kitu, tunadanganyana. Wale subscribers wanaosema wao au wale wanaitwa zile like za YouTube haziwezi kufanya ukaenda popote, kwa sababu nyingine ni za mchongo tu, au sio bwana? Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya wao waamini kwenye mziki, sio wakiweka ngoma YouTube basi analizika kwamba ngoma yangu iko YouTube. Yaani unaweza ukaona wana share na kutumia link WhatsApp, anakwambia subscribe, acha comment nini, analizika na zile comment na zile subscribers au sio na zile like, lakini hazimfikishi popote, kwa sababu ukija hudi no one anayemjua, au vipi? That's why napenda kuwaelekeza sasa. Hawaonekani, inaonekana game ya Mwanza ime drop kwa sababu hawaji media. Ushauri wangu mkubwa, walete ngoma media ili waweze kufikia attitude wanayohitaji. Yeah.
Yeah, nadhani Mtanzania halisi sasa unaelewa kwa nini sanaa ya Mwanza imelala. Sanaa ya Mwanza imelala ni kwa sababu mnashindwa kwenda sehemu husika. Sehemu husika ni kwenye media ama Waswahili tunasema vyombo vya habari. Pale ndo unaweza ukapeleka habari zako na ukaweza kusaidia wewe kama artist. Tunatakiwa sasa tupeleke kazi zetu media, ndo Jambo kubwa ambalo Legendary anatuambia kwa siku ya leo, na tuna mengi ambayo tunaendelea kushare naye kupitia Mbaganewsline TV, kipindi chako pendwa cha 96 Life. So usiondoke, we'll be back soon na unyama zaidi. Watanzania halisi bro wangependa kufahamu kuhusiana na labda tuseme swali la kizushi. Ya tunaweza tukasema bro, una familia pengine una watoto, mke, ya.
Familia ipo, mke na watoto pia, au sio? Kwa sababu tayari ukishaniita legend, legend nyuma yake kuna vitu vingi sana. Ndio maana nikaitwa legend. Kwa hiyo nyuma yangu kuna vitu vingi, kuna mke, kuna watoto, au vipi? Na watu wengine tegemezi pia, au sio? Bado tuna watoto wetu wa kuzaa street tu, manigas from hood, au sio? Hizo zote ni familia zetu, au sio? Yeah, hivyo.
Na kitu gani kikubwa ambacho watoto wanajivunia kutoka kwa baba?
Malezi bora. Malezi bora, malezi bora. Malezi bora kutoka kwa baba, kama baba nasimama kama baba, au vipi? Baba wa familia. Yaani sio bora baba, baba bora, au sio? That's why ndio nachojivunia zaidi, kwa sababu wanapokuwa na mimi wanakuwa happy, wanakuwa humble. Kwa hata mimi najisikia raha sana, najiona kuwa nimetimiza wajibu wangu. Yeah.
Yes, Watanzania halisi nadhani mmesikia machache kutoka kwa bro Chepe MC. Amekwambia yuko na familia na watoto nyumbani, mama wanaenjoy kabisa as familia bora wakiwa na baba bora. Na bro hivi punde ama soon amedondosha goma lake jipya inaitwa Baba Bora. Na hili goma bwana, of course mpaka sisi tumeweza kufika hapa kama Mbaganewsline TV na kipindi cha 96 Life, ni kwa sababu ya Baba Bora. Kiukweli bro, hii nyimbo imeweza kutanua wigo mkubwa sana kwa soko la Mwanza, bila kusahau imeweza kwenda yani imeenda viral, wenzetu wanasema imeenda viral, imeenda kila kona. Sasa hivi tukipita ni Baba Bora, Baba Bora. Kwa wewe binafsi mapokeo unayaonaje mapokeo ya Watanzania halisi hasa kwa mkoa wa Mwanza na mikoa mbalimbali kuhusiana na Baba Bora?
Baba Bora ni hit kiukweli. Hata mimi kiasi fulani imenishangaza kwa sababu ni ngoma ambayo imeenda viral kama unavyosema. Simu ni nyingi, message ni nyingi, au vipi? Kila mtu anauliza kuhusu Baba Bora. Yaani kuna sehemu ambapo imefika hata mimi sikutaraji kama imefika. Nimepata challenge nyingi za TikTok ambazo sikutegemea kama nitazipata pia kwenye ngoma hiyo. Kwa hiyo ukiona watu wamefanya hivyo basi ujue ujumbe umewafikia watu. Yeah.
Yeah, bwana, Baba Bora ndo goma ambalo linatisha sasa hivi na linakimbiza kinoma noma kwa mkoa wa Mwanza na mikoa mingine Tanzania kama goma la kiuhalisia. Ni kweli kwa wengi ambao wamepotelewa na baba zao ama wengi ambao wanaishi na baba zao, sasa wanakuwa wanaelewa ile goma likiwa linapita. Usisahau kwamba on Instagram anapatikana kama Chepe, on YouTube pia ni kama Chepe. Kaka Kuona anapatikana vile vile on Instagram na YouTube. Yes, bro. Kitu kingine ambacho Watanzania halisi wangependa kufahamu ni juu ya kazi, ni wapi ulipofanyia production yako nzima mpaka ukaimaliza, nikiwa na maana ya video, audio, na studio. Pengine Watanzania halisi wangependa kufahamu, je, ni label studio ama ni studio ambayo wewe kama legend uliamua tu upite ufanye kazi na maisha yaendelee?
Audio kwanza imefanyika Phantom Records chini ya producer BM, mdogo wetu kabisa huyu, naye pia tunamlea wenyewe, tumemleta mjini. Director Redianka pia amehusika kwa upande wa video. Hao wote ni wadogo zangu pia, au sio? Tukienda kwa upande wa audio kwa sasa hivi tukisema Phantom ni Rebo, au sio? Ni Rebo, na nafikiri wakae tayari, kuna magoma mengi yanakuja, kuna album pia inakuja ya Chepe MC chini, nafikiri mikono mingi atahusika BM kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tunahitaji maproducer wapya ambao wana touch mpya, wana vitu vipya, kwa sababu sisi tumezeeka sasa hivi. Kwa hiyo kama tumezeeka, tunahitaji tufanye na vijana wapya kabisa. Like wewe, au sio? Ni presenter mpya, unafanya vizuri. Kwa hiyo tunahitaji madogo ambao wanakuwa wapo, wamekuja kwenye mainstream, wamekuja na akili mpya. Kwa akili mpya sisi tunazihitaji ziingie kwenye muziki wetu, ili basi muziki wetu uonekane una ujana, una utu uzima kidogo, au sio? Kwa hiyo pale kwa kiwango kikubwa chini ya CO wa lebo ile ya Phantom Records, nipo chini ya lebo pia. BM ni producer ambao atahusika kwa kiwango kikubwa. Na tukirudi kwa upande wa video pia, hii video ni kampuni kabisa ambayo tupo, ni kampuni kubwa, au sio, ambayo inatuhusu sisi wenyewe, tuseme MBG Film Revolution. Hii ni video ya pili nafikiri ilifanyika zamani. Right now tumefanya Baba Bora, na Baba Bora imekwenda viral kama ilivyokwenda zamani. Kwa maana hiyo wale wanaotazama pia wajue wakina Chepe MC tunafanya music, lakini nyuma ya pazia kuna vitu vingi tunavyo.
Tunawaambia kama Phantom Records pale niko Rebo, so unakaribishwa kufanya audio zako kwa sababu mimi pia ni msemaji wa Phantom Records pia. Tukirudi kwa upande wa video pia MBG Film Revolution pia ni kampuni yetu, au sio? Mimi ni msemaji pia wa MBG Film Revolution, au sio? Chini ya CEO au vipi, Mbaga Beston Mbaga Alua, au sio bana? Hivyo kwa hiyo tuna happy sana kwa sababu kila kitu tunacho sasa hivi mikononi mwetu, kwa hiyo tunafanya, au sio? Hivyo.
Ya, na hapo kwa kuongezea, umeweza kutuambia kwamba wewe pale unapenda kufanya kazi na vijana wapya kama sisi ambao tunachipukia na tunaliona hilo, umekuwa ukitusupport kwa wakati wote. Sasa ni kwa nini inakuwa inakupa nguvu? Nadhani 96 Life leo tupo kwa ajili ya hiyo, kwa sababu sisi wote kama wana 96 Life na Watanzania halisi tunataka tuibue vipaji, tuinue soko ama sanaa ya Mwanza kwa ujumla. Sasa uliposema kama legend, uliposema kwamba unaenda kufanya kazi na vipaji ama vijana ambao wanachipukia na tunaliona hilo, ni kitu gani kinakuhamasisha sana uende ukafanye nao kazi hawa vijana ambao wanachipukia? Kwa nini usifanye na watu wakubwa, maproducer wakubwa, madirector wakubwa? Kwa nini ufanye na hawa wachanga hawa?
Nachokiamini mimi kwenye akili mpya kuna kitu kipya. Kwa mtu mpya anayekuja kwenye industry ya muziki au video ana kitu kipya, kwa sababu tayari ameshajifunza kwa watu waliomtangulia, na anapokuwa na akili mpya anaongeza na ya kwake pia. Yaani anakuwa na ile akili aliyo capture kwa watu waliotangulia na aloisoma shule pia, anakuja na capture na hii akili yake akiongezea pale, inapatikana kitu kikubwa. Na ndio maana waga ninaamini new era directors, new era producers kama wakina Beston Mbaga, wakina BM, yani na ukinichunguza ngoma zangu nyingi mimi nafanyaga na producers wapya. Yani hii kufanya na producers wakubwa ilikuwa ni long time, wakati ndo na mimi nakuwa najitafuta, nilikuwa nafanya na producers wakubwa, lakini the way ninavyozidi kwenda, ninapokuja kukutana na kichwa kama nilivyokuja kukutana na BM, BM alivyokuja pale Phantom akatukuta, nilimjaribu ana kitu gani, nikakuta ana kitu kikubwa sana, au vipi? Kabla ya Baba Bora kuna madude mengine alikuwepo na kuna maiti mengine ya hatari, lakini all in all tukaona oi, Baba Bora iende, kwa sababu jamii inahitaji kujua malezi ya baba alikuwaje tofauti na malezi ya mama, kwa sababu wamama wengi wana sehemu za kusemea. Kwa hiyo tukakaa tukadiscuss mimi na uongozi mzima wa Phantom, au sio, kwamba ngoma gani iende. Tukaona kwa nini isiende Baba Bora au vipi? Akaja pale MBG Film Revolution na wao tia wakatia maneno yao pale, wakaona kwa nini brother ilifanyike chupa kwanza kabla ya kitu chochote, kwanza hebu waelimisha, au sio? Na kwa umri wangu naruhusiwa kuelimisha. Kwa hiyo nikafanya hivyo, kwa happy au vipi, kitu kimefika, najisikia faraja sana.
Na swali la kuongezea hapo kwenye record label, umesema hii inawakaribisha wadau wote, vipaji vyote, sanaa yote kwa ujumla, Mtanzania halisi nadhani unatupata sasa hivi. Kikubwa ninachopenda ni waombee kwa bro Legendary ni kuhusiana na lebo. Lebo inaruhusu wasanii wa namna gani pale kwenye lebo yenu Phantom Sound?
Unaamini una kipaji au sio? Unaamini una kipaji, unaamini unajua. Yaani ninavyoongea kwamba naamini unajua, uwe unajua, ndio unatakiwa uje Phantom, kwa sababu BM Mtumbadi ni mtoto mdogo sana, lakini ana mikono mikubwa. Ukija MBG Film Revolution kuna Beston Mbaga Beston, ni kijana mdogo sana lakini anafanya video kubwa. That's why naweza nikaongezea hapo, soon as possible tutakuja kuachia biti ambayo tutaiweka kwenye neti. Artist yoyote wa kuchana atafanya humo, ata freestyle humo, alafu atatutumia, atajua atafanya vipi, atatutumia. Alafu na tutaachia na biti ya kuimba pia naye atafanya humo, alafu atatutumia, kwa sababu sisi kama watu wazima hatuwezi kuangalia vipaji vidogo vinapotelea mtaani. Tunahitaji zile talent kubwa zije. First of all tutaanza kurekodi, alafu tutajua tunawafanyia video vipi tuweze kuwapeleka duniani. Ndio lengo na makusudi la MBG Film Revolution pia na Phantom Records. Yeah.
Yes, nadhani hayo ni machache ambayo amekuletea bro Chepe MC, akihakikisha kwamba wewe kama Mtanzania halisi, kama kijana mwenye ndoto, kijana mwenye fikra kubwa, unataka kupanua mawazo yako zaidi, na kuelekeza njia na njia zote unaziona. Amekwambia tufike kwenye media, tupeleke kazi zetu. Pia Jasita ametuambia hapa kwamba sanaa, ameamini sana sisi vijana ambao tunachipukia, kwa sababu sisi tunakuwa na mawazo mapya, tuna mawazo chanya. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania halisi sasa hivi unajua chimbo liko wapi, una kipaji, unajua wapi pa kuelekea, si ndio? Yes, Bado tuko na 96 Life, kipindi chako pendwa ndani ya Mbaganewsline TV. Tunahakikisha kwamba tunaruka over and over, si ndio? Na leo tuko kipande cha Killer Hoods, Kiloleli hiyo kwa Msuka, si ndio? Yes, tunaendelea. Bana bro, kuna mambo ambayo Watanzania halisi kila siku wamekuwa wakituletea, hasa sisi mapresenter, wakituambia kwamba tunakuwa na kanuni ya kupenda sana kuomba pesa ama kutaka rushwa kwa ajili ya kuwasapoti vijana. Hasa kwa upande wako wewe kama legend ambao umekaa kwenye hili soko unalijua vizuri, una production kubwa, unawezaje kuwasaidia vijana ambao wanakutazama sasa hivi kupitia 96 Live?
Naweza kusema kitu kimoja. Presenters hawaombi rushwa. Hilo ni la kwanza. Muziki umekuwa ni business. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia kuna label, utakuta labda Konde Gang, Wasafi, sijui lebo kibao tu, na artist wengine wanafungua, au sio? Wengi tu wanafungua lebo zao. That's why wale wanaofungua lebo zao wanawekeza pesa. Na wakishawekeza pesa kwa msanii wanahitaji wapate pesa kutoka kwa msanii. Sasa ukija kwa presenter kwamba afanye ile kazi bure afu yeye abakie na njaa, inakuwa ni kitu ngumu sana. Kwa hiyo mimi naweza nikaitoa hii taswira kwamba wasanii kusema watangazaji wanataka rushwa. No, kwa sababu jiangalie, umefanya video labda ya 500,000, umefanya audio laki. Sasa unakuja kwa presenter apige ngoma bure. Alafu hiyo presenter unamwacha pale. Ni industry ndio iliwajenga hivyo kwa sasa, kwa sababu presenters wengi walikuwa wanajitoa sana kwa artists, lakini artists wakawa hawachukui muda wao wanapokuwa wamefika mbele kurudi na kutoa sadaka labda kwa wale presenters kwamba bwana Chepe MC, bila wewe mimi nisingekuwa pale, au bwana Kabago, bila wewe mimi nisingekuwa pale. Hawarudi. Kwa hiyo presenters wamefikia hatua wakaona kwamba no, mimi si ni comedian, mimi sina kipindi. That's why umekuja, basi ifanyike business, kwa sababu tayari uko rebel au vipi? Tayari kama umeweza kurekodi ngoma kwa 100,000, 200,000, 300,000 na ukafanya video ya 500,000, that's why unaweza kuja kunipay mimi na mimi nikafanya promotion kiroho safi. Hata ukienda siwezi kukaa nikakumbuka kwamba bwana mimi bwana kaka kuona nilimsaidiaga akaenda mbele. Siwezi kukupigia kelele. Hata ukirudi usinitafute, lakini wapo anasaidiwa anaenda, hata akirudi hamjui mtu, na hata mtu akijaribu kumpigia simu akiona simu ana check tu, afu, huyu mwamba anazingua anaweka pembeni. Kwa hiyo hizo ziliwafanya presenters wachukue time yao kubwa kwamba kuweka tu mbinu mbadala kwamba umekuja tufanye kazi, tufanye business, kwa sababu yeye anakupa ugali, kesho unaendesha Range, yeye bado anapanda bodaboda mjini, bado ana request Uber, so which is which, umeelewa? Kwa hiyo hakuna ongo hapo. That's why now music is business.
Bana, kama ulivyoweza kusikia ni machache kutoka kwa bro legendary kabisa wa sanaa ya Mwanza, na kama ulivyoweza kusikia ni machache tu ambayo anakuambia kwamba sio kwamba tunapokea rushwa, ni katika hali ya utendaji ama utekelezaji wa kazi. Unajua sasa hivi sanaa kweli ni soko, na sanaa sasa hivi ukiwa na bidhaa ukaingiza sokoni lazima upate pesa, si ndio? Yeah, kwa hiyo watuzingatie na sisi mapresenter, watuzingatie sisi kwa sababu hizo malalamiko pia ya kusema kwamba sanaa inakufa pia kwa eti tunachangia kuizima, hapana. Wasanii nyie hamjajua tu jinsi ya kuendesha mifumo yenu, na mifumo bro ameshawapa. Yeah, usiondoke kwenye channel yako au vipi bwana? Ikiwa ni Mbaganewsline TV YouTube, unafika pale una subscribe, unabonyeza kengele, afu tunakuwa tunaishi humo kila Ijumaa. Yeah, unyama kama huu unakuwepo. 96 Live, pindi la kijanja. Leo niko na bro Chepe MC maeneo ya Kiloleli. Tunahakikisha kwamba tuko live na tunaendelea kusababisha kwa mkoa wa Mwanza kukiwasha ile kinyama. Yes, inakuwa kinyama zaidi. E bana, bro. Watanzania halisi kwa muda huu kama 96 Live na timu nzima ya Mbaganewsline TV, tungependa utuambie machache ambayo Watanzania halisi sasa wangependa kufahamu kwa nini leo siku ya leo tumefika hapa, kama ushauri, kwa sababu muda ushatuacha, na pindi letu la Kinyamwezi lazima liwe lina falsafa fulani hivi za kinyama. Unajua bro Chepe ni moja ya watu wenye falsafa za kinyama. Yani when we talk about watu ambao wakiongea vitu vinakuwa vinaleta tija ama vinaleta miemko kwa sisi vijana kutuhamasisha, ni brother Chepe MC. So bro Chepe, hebu ambie Watanzania halisi sasa wako wakikutazama kupitia Mbaga News Live
Nachotaka kuambia mimi kwamba hii ni Kira Poods na mimi ndo Kira Pood Finest, Kira Poods King, au sio bwana? Nafikiri mimi ndio mitaa yangu hii kifupi. Artist yote anaonitazama kupitia Mbaganewsline TV, kupitia show gani inaitwa
96 Live.
96 Live au vipi bwana? Sinaga maneno mengi. We artist ambao uko mtaani umelalia talent yako na unaamini unajua sana, ni unajua sana au vipi? Mimi natoa opportunity kwa artist wanaotokea Kira Poods, Kiloleli, mitaa kwa Msuka, wancheki kakao mkubwa.
Niweze kujua ni jinsi gani naweza kuwasogeza, niache hata legacy yangu basi wao wanakumbuka kwamba kaka mkubwa wakati wa utawala wake kuna kitu alikiacha, usio kwa sababu ni utawala wangu, afu nguvu zinaenda kuisha, usio bwana wewe unanitazama. Napenda kuwakaribisha MBG Film Revolution pia kwa video. Mimi mwenyewe ndo CEO pale, mimi ndo msemaji mkuu. Mkurugenzi ni Mbaga mwenyewe, Beston Mbaga. Mimi ni msemaji. Pia Phantom Records, mimi ni msemaji pia. Kwa hiyo una nafasi kubwa ya kukutana na mimi au vipi? Unaweza kunicheki kule Facebook Chepe MC, Instagram Chepe MC, YouTube Chepe MC, ukaniachia pale unataka nini, ukaniambia mdogo wangu ili tuweze kusaidiana. Lakini angalizo, usije msanii utopolo. Sichukuagi wasanii utopolo. Mimi nataka kusaidia wale wenye talenti zao, yani yule ambaye ana kitu alafu roho yake inamuuma kwamba akifiki, mimi nipo kwa ajili ya kutimiza vision zao, au sio bana? Value ya yule aliyokuwa nacho mimi nitaibeba na kuifikisha sehemu nyingine, kwa sababu hiyo nafasi niko nayo pia, au sio bwana? Kwa hiyo kwa Mbaganewsline TV, kwa sababu wamekuja huku na mimi nimepata pa kusemea, kwa sababu vyombo vya habari waga ni sehemu kubwa sana na sisi kupublish kile tunachojifikiria kukisema. Kitu kingine naweza kusema saa kwa watu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla, wasilelengete na wasilelengete tena wasilelengete sana wakafikiria game ya Mwanza imekufa. Now we back in business. Chepe MC nimelianzisha na Baba Bora, na imani nyuma kuna vichwa kibao. Pia Phantom pale kuna vichwa kibao vinakuja na kuna magoma mengi yanakuja. Kama nilivyokuambia kwamba kuna album pia inakuja kutokea pale pale Phantom Record Senior, mkurugenzi wetu mpika chai. Huyu anapikaga machai, alimi chai, au sio bwana? Hivyo au sio? Na MBG Revolution kwenye mavideo na kuna mafilamu yetu yanakuja. Yani album itakuwa imeshiba na itakuwa ina vitu vingi sana. Tuandalieni hela zenu tu, ziandaeni mifukoni kwa ajili ya kusapoti harakati za mtu mweusi. Yeah.
E bana, na huyu alikuwa ndo Baba Bora, baba yetu kutokea mkoa wa Rock City Mwanza, legendary. Ni mtu ambaye lazima tumpe sifa zake pindi anapotakiwa kupewa sifa zake, kwa sababu vijana wengi including me, yani sasa mimi pia najifunza mengi kupitia yeye, na ameweza kuikuza sanaa yangu na kunionyesha njia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama 96 Life, kijana 96 Life, kijana wa Mbaganewsline TV. Nadhani umesikia mengi ambayo tumeongea na bro leo, na ameweza kutuelezea jinsi gani ama namna gani sanaa ya Mwanza tunaweza tukaiamsha, na yeye pia amekuelezea kwamba ana mambo mengi nyuma ambayo yanakuja. Kuna EP, kuna cypher ambayo mmeambiwa hapo mtapigiwa beat kama 96 Life, pia wana Kiloleli, wana Killer Put, nadhani kama kaka, kama bro, wengine kama anko, si ndio? Kama Baba Bora, baba wa mtaa, amewaambia kabisa vijana wake kwamba msisite kumtafuta, na kikubwa sasa tunachokitafuta kama 96 Live, kama Mbaganewsline TV. Yes, tuachane na utumwa wa fikra. So kama kijana Mtanzania halisi kokote uliko Tanzania, huu ujumbe unafika kupitia kipindi chako pendwa kila siku za Ijumaa tunakuwa wote, si ndio? Tunaruka kila chaka, kila kona tukona na kaka kuona Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza, bila kusahau behind alikuwepo mtu mzima legendary wa Rock City Mwanza, Chepe MC. Wewe ukiingia tu pale YouTube andika Chepe MC, ngoma unazipata including Baba Bora. Mimi mwenyewe nahisi bro nakaribia kuwa Baba Bora.
Aminia.
Yeah, nakaribia kuwa Baba Bora. So until next time, wakati na muda kama wa leo, afu inakuwa kizazi kwako Mtanzania halisi.